Mazoezi ya muda mwingi, kunakosekana wachezaji wengi, lakini hiyo ni challenge yenye timu zote zinapata wakati wa international break, lakini wenye walikuwa wafanya mazoezi vizuri na tunatia nguvu sana kuhakikisha wachezaji wanaona umuhimu wa mechi ya kesho na pointi 3. Juu ni mechi pia yenyewe inakuja siku kadhaa mbele ya mchezo wa Champions League. Sasa inabidi tusipoteze focus wala tusiendi kuwaza vitu vyenye hatujafika eko, na kuna vyenye viko mbele yetu na vinatakiwa tukue fully focused na tukue committed. Sasa kwa hiyo kesho tunaamini kama tumejijenga vizuri kiakili, physically, technically, tactically kwa kukabiliana na mechi na timu yenyewe iko kwenye wakati mzuri, na ni timu yenyewe imekuwa inatupatia challenge nzuri katika ligi, hata kwenye mechi za mwaka jana ni timu yenye inasumbua, block nzuri defensively, transition nzuri, lakini yoyote tumejiandaa kukabiliana nayo kesho. Asante sana.
Mwalimu, kuna swali kwa mwalimu? Swali?
Mwalimu, michezo miwili ya mwisho ya Ruvu Shooting wakiwa nyumbani wameweza kushinda michezo yote, kimaanisha kuondoka na alama 6. Kesho ni mchezo mwingine wakiwa nyumbani kwa kabili Young African. Matokeo yao ya nyuma yana challenge gani kwenu nyinyi kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho?
Sisi kitu kikubwa ni ku prepare timu ya kwetu. Ni kweli kama wataingia kwenye mechi ya kesho wako confident juu ya matokeo yenye wamepata kwenye hizi mechi za nyuma, lakini naamini kama challenge yenye wamepata kwenye hizo mechi za mbili sio njoo yenye watapata kesho. Kesho watapata kubwa zaidi. Na tunaamini kama tumejipanga vizuri na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri uwanjani juu tutafute.
Watakosekana.
Wachezaji wenye watakosekana, Moloko Jesus ameumia katika mechi imeisha ya Zalan, hajarudi, hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Huyo ni mtu wa kwanza mwenye tunaamini kama kesho hatashiriki. Khalid Aucho amefanya mazoezi katika siku mbili, leo itakuwa siku ya tatu. Tungali tuna assess progress ya kwake, tuone kama kesho atashiriki. Gael ameumia juzi, na yeye pia tuta assess leo, tuone kama ni mchezaji mwenye atatumika. Na Morrison amefanya mazoezi wiki yote kutoka katika injury, na yeye pia yeye anaweza katumika, lakini ni mtu mwenye hatujaamini kama ameshakuwa kwenye fully fitness, lakini wengine wote wako tayari kutumika, ukiacha wachezaji wenye wako kwa majeruhi ya muda mrefu kama Crispin Ngushi na Yakuba mwenye hajaorodheshwa kwenye wachezaji wa kutumika kwenye paka kipindi cha paka December.
Sawa, karibu.
Coach, tumtarajie Tuisila Kisinda kwenye mechi ya kesho?
Amefanya mazoezi vizuri, mechi za kirafiki zenye tumecheza ametumika vizuri na ni mchezaji mwenye tumeona kama hatari kuwa anafahamu muda mrefu hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama kesho anaweza katusaidia kwenye mechi ya Ruvu Shooting.